Mtazamaji wa Supa TV, kama tulivyokuambia, kila jambo lina jambo lake na kila siku ina siku yake. Ile siku iliyokuwa inasubiriwa na wananchi imetimia na jambo lao limekamilika. Wananchi hawana dogo, rais ametambulika, Engineer Hersi, makamu ni Arafati na wajumbe watano wamepita katika wajumbe 17. Unaweza kuona namna ambavyo shughuli haikuwa ndogo. Mimi ni Isike Fred the Early Capital, lakini naye hapa miongoni mwa wale wajumbe watano waliopita kwenye chekecho. Kwanza hongera sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Nataka wakumbushe Watanzania na mashabiki wa klabu Yanga dunia nzima jina lako na nini ambacho kinaendelea kichwani kwako saizi baada ya kupita katika lile chekecho la watu 17 kuwa kwenye wale watano kamati tendaji.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Seif Hamisi Said Gulamali, ni mbunge wa Manonga. Manonga ipo Igunga, lakini pia ni mjumbe ambaye nimechaguliwa leo wa kamati tendaji wa timu yetu ya Yanga, timu pendwa. Kwanza ninawashukuru sana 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 viongozi ambao wameratibu zoezi zima toka mwanzo, wametufanyia usaili na mpaka tumefika leo, wamesimamia uchaguzi umeenda kwa amani, umeisha kwa amani bila vurugu. Lakini pili, ninawashukuru wajumbe wa mkutano mkuu ambao wametoka mikoa mbalimbali ndani ya Tanzania bara na visiwani. Wamekuja hapa kwenye uchaguzi na wametimiza majukumu yao ya msingi ya kupiga kura na kuchagua viongozi. Kwa hiyo wamemchagua Rais Engineer Hersi, wamechagua makamu wa rais ndugu Arafat, lakini wamechagua wajumbe watano, na kama unavyojua wagombea tulikuwa 17. Katika 17 walitakiwa watano. Si kwamba hawakuwa na uwezo wengine, hapana. Sema nafasi ni chache. Kwa hiyo nafasi zilihitajika ni tano, na wajumbe wameamua miongoni mwa 17 wametanguliza watano, halafu baadaye watakuja kuchukua tena watano waliobakia waingie tena kwa kipindi kingine cha miaka mingine minne baada ya 26.
Nataka nisikie uzoefu. Wewe ni mwanasiasa kwa daraja la maisha yako, unawatumikia ni wabunge, wewe ni mbunge alafu ni kijana pia. Yanga wana bahati kwa kiwango gani kukupata kwenye uchaguzi huu?
Mimi ninashukuru. Hii club ninaipenda toka nikiwa mdogo. Ni klabu ambayo nilikuwa natamani kuja kuwa sehemu ya uongozi, lakini pia kuhakikisha kwamba natoa mchango wangu katika mafanikio. Klabu yetu imepitia vipindi vigumu na vipindi vizuri tofauti tofauti, lakini target yetu, mimi siku zote huwa naamini Yanga si ya kuishia Tanzania. Yanga ni timu ambayo inatakiwa ipambane katika level za kimataifa na hasa ushindani wa makombe makubwa ya Champions League au kombe la shirikisho. Na sisi kama viongozi ambao tumechaguliwa tunakwenda huko kuhakikisha kwamba Yanga hii itaenda kufika mbali, kama sio kuchukua kombe basi angalau nusu fainali au fainali ikiwezekana. Tunajua mpira wa Afrika una fitina, una figisu nyingi na maandalizi ya mechi hizo. Sisi kama viongozi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunaenda kupambana katika hizo fitina za soka la Afrika.
Hotuba ya kwanza ya Mheshimiwa Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, rais kijana kabisa, amehutubia muda mchache baada nyinyi kwa mmeshapata nafasi ya kuchaguliwa. Nataka ulivyosikia hotuba ya Mheshimiwa Rais, umepata ujumbe gani kutoka kwake?
Rais kwanza amewashukuru wanachama kwa kumchagua na kumpa imani kubwa, lakini pia ameweza kusema kwamba ataweza kuchagua miongoni mwa, unajua kamati tendaji yote haina mwanamke, kwa hiyo kuna nafasi ya mwanamke na siwezi kumpangia, lakini najua nafasi ya mwanamke ipo na nafasi mbili za uteuzi. Lakini pia ameonyesha tu kwamba sasa kazi inaendelea. Kama ambavyo unaweza kuona tuna makombe matatu tunayo kwenye kabati letu, lakini pia tunajiandaa kuya maintain hayo makombe kwenye msimu huu, na unaweza kuona leo tumetambulisha mchezaji aliyekuwa akichezea Newcastle ligi kuu ya Uingereza, sasa yuko Tanzania na anachezea Yanga. Ni jambo ambalo lilikuwa haliwezi kufikiriwa kwamba mchezaji atoke Uingereza aje kucheza Tanzania. Sisi tumeanza kufungua mlango, ninaamini na wengine wataiga.
Mheshimiwa Mbunge, hii imeandikwa Supa TV hapa. Hii ni taasisi ya habari ambayo inatoa maudhui yanayohusu Yanga peke yake. Ni kijana wa Kitanzania kama kuwekeza kwenye upande huo kutokana na mabaki makubwa ya klabu ya Yanga. Ujio wa Supa TV kwako kama mwananchi, shabiki na mwanamichezo na kijana, umeupokeaje?
Mimi nawapongeza sana kwa kitu hichi ambacho amekuwa wabunifu, na kama unavyojua hii Yanga ni timu ya wananchi na wananchi ndio nyinyi. Kwa hiyo mimi ninaendelea kuwapongeza, na sisi kama club Tutafikiria kuona jinsi gani ya kusapoti katika engo tofauti tofauti.
Asante sana, nikutakie mapumziko na sikukuu njema.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante sana. Mimi ni Isike, nyuma ya kamera ni Abu Ramadhani. Mheshimiwa anaondoka kama ifuatavyo, ila sisi bado tupo sana.